This is Wakanda underscore Republic. So leo nitamani tuzungumzie zaidi kuhusiana na mustakabali wa makundi ya Champions League pamoja na Confederations Cup, hasa tukiangalia nafasi za Simba na Yanga kwenye ishu nzima ya kufuzu kuelekea hatua inayofuata, nikimaanisha hatua ya robo fainali. Lakini tukianza na kundi A ambayo yupo Yanga, kundi lenye Al Hilal, MC Alger, Young Africans mwenyewe pamoja na TP Englebert Mazembe. Al Hilal ashafuzu akiwa na alama zake 10. MC Alger yuko nafasi ya pili akiwa na alama zake 5, huku Yanga nafasi ya tatu ana alama 4 na TP akishika nafasi ya mwisho akiwa na alama 2. Yanga na MC Alger wanaonekana na nafasi kubwa zaidi ya kufuzu ukilinganisha na TP Mazembe, kwamba Yanga na MC Alger wao ndio tutazungumza kidogo hapa namna gani ambavyo wanaweza wakachanga hesabu karata zao vizuri kwa ajili ya kukusanya alama ambazo zitawatosha kwenda hatua inayofuata. Mchezo unaofuata ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, MC Alger pamoja na Young Africans. Yanga versus Al Hilal, MC Alger versus TP Englebert Mazembe. Mchezo huu utaamua hatma hasa ya nani ambaye atashika nafasi ya pili kwenye kundi kwa sababu ifuatayo. MC Alger anahitaji ushindi kwa namna yoyote ile ili afikishe at least awe ana alama zake 8. Lakini Yanga yeye pia anahitaji ushindi ili afikishe alama 7, alama ambazo zitaupeleka mchezo wa mwisho kuwa mchezo muhimu sana wa kufuzu. Yanga akiwa nyumbani Benjamin Mkapa akimkaribisha MC Alger. Yanga akitaka kufuzu ni lazima ashinde michezo yake yote miwili. Hakuna matokeo mengine zaidi ya ushindi kwenye michezo yote miwili. Hapa ni kama tukiweka factor ya MC Alger kushinda mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Lakini ikitokea MC Alger hajashinda mchezo wake versus TP Mazembe, labda ametoa sare, basi Yanga hata akitoa sare versus Al Hilal watakuwa salama. Lakini bado tutauhitaji ule mchezo wa mwisho, mchezo wa Yanga versus MC Alger ambao utapigwa Benjamin Mkapa, kujua ni nani ambaye atafuzu kwenda hatua inayofuata. Hivyo Yanga ili aweke matumaini yake hai, ili aweke asilimia kubwa ya kufuzu, atahitaji kushinda michezo yote miwili ili akusanye alama 6, ambazo alama 6 zina uwezo mkubwa kabisa wa kumvusha kwenda hatua inayofuata. Mpaka tulipofikia hakutakuwa na kigezo tena cha head to head wala hakutakuwa na kigezo cha faida ya magoli. Kigezo pekee ambacho kitamvusha mtu ni alama, kwa sababu hawa watu wawili hawana uwezekano hata kidogo wa kufungana alama kwenye mashindano ya msimu huu. Hivyo Yanga atahitaji ushindi katika michezo miwili akusanya alama zake 6. MC Alger naye akitaka kufuzu basi anaombea kwamba Yanga adondoshe alama kwenye mchezo hata mmoja, lakini yeye pia ahakikishe kwamba anashinda michezo yake yote miwili. Sasa katika michezo hii miwili hamna katika hizi timu mbili klabu moja haitofanikiwa kushinda michezo yote miwili kwa sababu ifuatayo: watakutana wao wenyewe kwenye mchezo wa mwisho. Kwa hiyo hapa kati ya wawili mmoja yawezekana akashinda mchezo mmoja ama asishinde yote, ama akatoa sare yule mchezo mmoja akaja akashinda mchezo mwingine. Kwa hiyo unaona kundi limekaa katika muundo huo kwamba yeyote anayetaka kufuzu hana namna zaidi ya kushinda michezo yake yote miwili iliyobaki. Tukija kwenye kundi la Confederations ambalo huku ndiko aliko Simba Sports Club, ni kundi ambalo mpaka dakika hii faida ya kufuzu unayoachia watu wawili, unamwachia Constantine pamoja na Simba Sports Club. Constantine ana alama 9, Simba ana alama 9, Bravo yeye ana alama 6. Constantine amemfunga Bravo, Bravo amemfunga Constantine, lakini kwenye kigezo cha head to head Constantine amemfunga Bravo goli nyingi. Simba ili aweze kufuzu, hata kama watafungana alama na Bravo, Simba anatakiwa kuchukua alama moja tu kwenye mchezo dhidi ya Bravo. Hii alama moja ambayo Simba Sports Club wanahitaji ni alama ambayo itaenda kumtoa Bravo kwenye faida ya head to head, lakini muda huo huo itaenda kuondoa faida ya alama kwa Bravo, kwani wakikutana kwenye mchezo unaofuata, Simba akichukua alama moja atakuwa amefikisha alama 10, Bravo atakuwa amebaki na alama zake 6. Mchezo wa mwisho Bravo hata akishinda atakuwa anafikisha alama 9. Simba yeye anahitaji hii alama moja kwenye mchezo dhidi ya Bravo kwa sababu ifuatayo: mchezo wa kwanza alishinda, hivyo ikitokea Simba amemfunga Bravo au Simba amechukua alama kwa Bravo, basi atakuwa amejihakikishia kufuzu hatua inayofuata akiwa ameondoa kigezo cha head to head, tukiwa tumebaki na kigezo kimoja tu cha alama. Lakini ikitokea Bravo Akafanikiwa kumfunga Simba, tutaenda kwenye mazingira yafuatayo. Tutauhitaji ule mchezo wa mwisho kwa ajili ya kugundua nani na nani wanafuzu kwenda hatua inayofuata, lakini muda huo huo ule mchezo wa mwisho pia tutahitaji kuona ni timu gani itaondoka na faida kubwa ya magoli ya kufunga na kufungwa, kwani ikitokea wamefungana alama mpaka ule mchezo wa mwisho, basi tutarudi kwenye kanuni ya 20 ya CAF ambayo inagusia namna gani ambavyo tutapata mtu atakayekaa kwenye nafasi ya juu ya mwenzie pale ambapo watu wanakuwa wamefungana alama. 20.1 inazungumzia alama yenyewe, lakini 20.2 inazungumzia kigezo cha head to head. 20.3 inazungumzia goal difference. 20.4 inazungumzia magoli ya ugenini, nani alifunga magoli mengi ya ugenini. 20.5 inagusia mlipokutana nyie, ni nani alifunga magoli mengi alipokuwa ugenini. Kwa hivyo ndio vigezo ambavyo vitahusishwa ikitokea timu hizi zimefungana alama kwenye ule mchezo wa mwisho. Lakini mpaka hivi sasa faida ya kufuzu inabaki kwa watu wawili, Simba Sports Club pamoja na Constantine, kwa sababu wao kwanza, tukianza na Constantine amefanikiwa kumfunga Bravo kwa faida kubwa ya magoli, hivyo kigezo cha head to head anacho yeye. Lakini pili, kwa Simba Sports Club anahitaji alama moja tu kwenye huo mchezo dhidi ya Bravo ili aweze kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Wakanda_Republic nilikuwepo na sign out.